Okay, hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu mimi ni Uncle G, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Leo niko na mtoto wa Kihonda. Sijui anazaliwa hapa, mimi sijui, lakini huduma yake anaifanyia hapa Kihonda. Chombo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Amina. Unajua nimekuita Chombo kwa sababu ya wimbo wako ule wa kwamba Chombo, mimi ni chombo cha Bwana, lakini wimbo ambao naamini umekutambulisha sana katika kiwanda hiki cha nyimbo za Injili nchini Tanzania. Hivi Chombo ni nani?
Kwa majina yangu kwanza naitwa Philemon Shabani, ni kijana ambaye nimeokoka, nampenda Yesu, namtumikia Mungu kwa nyimbo za Injili. Chombo ni wimbo ambao ulinitambulisha kwa sababu ni wimbo nilioimba, mimi ni chombo cha Bwana. Unaona? Ni wimbo huo ndo ambao umenitambulisha mimi kwamba mimi ni chombo cha Bwana, na ndo watu wamenifahamu kwa jina la Chombo, lakini majina yangu ndo hayo, Philemon Shabani.
Hivi Chombo anazaliwa hapa Kihonda au ni mgeni?
Hapana, mimi ni mgeni hapa. Mimi nimetoka mkoa wa Singida, nimekuja kutafuta maisha Morogoro.
Na huduma pia unafanyia hapa?
Nafanyia hapa hapa ya.
Hivi Chombo alianza huduma lini? Na pia nitatamani uunganishe mwanzo wa huduma, lakini pia uunganishe na swala zima la kwenda studio ulianza lini? Kwa sababu kuna ile kuanza huduma mtu anakuwa anaifanya tu bila kurekodi, alafu kuna ile anaanza kurekodi.
Mimi kwanza nimeokoka mwaka 2014 na huduma ya kuimba nimeanza 2016. Ndipo hapo nikapata kibali cha kuingia kwenye uimbaji. Kwanza nilijiunga kwenye kwaya ya kanisa, nikaimba hapo kwenye kwaya ya kanisa. Ukweli nimeanza kuingia studio 2019, ndo mara yangu ya kwanza kurekodi na kwaya. So mimi binafsi nilianza kwanza kurekodi na kwaya, ndipo 2020 nikaingia kurekodi nyimbo zangu binafsi kama mimi.
Changamoto gani ambazo unazipitia katika huduma yako hii?
Changamoto unaweza kawa una wimbo alafu huna pesa ya kurekodi, naye pia ni changamoto. Au pia unaweza kawa umeenda studio alafu ukakutana na watu wamekuja kurekodi ni wengi, kwa hiyo unaona muda ni mchache. Changamoto kwenye uimbaji hazikosekaniki, zipo nyingi sana.
Naamini unahudumu katika mikutano, makanisani na maeneo mengine. Pengine sasa watu wanaofuatilia nyimbo zako, ni kitu gani ambacho unaweza kusema unajivunia wamekipata kutoka kwako?
Kwa kweli watu wengi wanapenda sana kusikiliza nyimbo zangu, japo bado sijaziweka kwenye mtandao, sijaziweka kwenye mtandao wa YouTube, ila bado zipo, lakini watu wengi wanazipenda kwa sababu ni nyimbo ambazo zinamtukuza Mungu. Nyimbo ambazo ukizisikiliza zinakupa, yani zinakujenga na zinakuelimisha wewe kama jamii.
Labda Watanzania na wafuatiliaji wa nyimbo za Injili watarajie lini kuzipata nyimbo za Chombo? Kwa sababu sasa hivi, zamani ilikuwa watu wanauza nyimbo kwa njia ya CD, lakini sasa hivi nyimbo zinauzwa kwa njia ya mtandao, na huduma ni kweli inafanyika bure, lakini katika swala zima la kuipeleka hiyo huduma inahitajika fedha, na fedha ndo waimbaji walio wengi wanauza nyimbo kwa kupitia mitandao. Lini sasa watarajie kuzipata?
Watanzania yani nitegemee na waahidi kwamba hivi karibuni kwamba nyimbo zangu mtazipata katika channel ya YouTube, na hivi karibuni mtazipata, msijali.
Okay, kwa kumalizia kabisa, ni kitu gani ambacho natamani kuzungumza na wafuatiliaji wa nyimbo zako, lakini pia wafuatiliaji wa nyimbo za Injili Tanzania?
Kwanza kabisa nasali katika kanisa la FPCT Jordan Manyuki kwa Pastor Vincent Msaki. Watanzania na watu wanaofuatilia nyimbo za Injili, napenda kuwashauri au kuwapa, yani kusikiliza nyimbo za Injili tunajifunza vitu mbalimbali, maneno ya Mungu kupitia, kwanza tunahubiri Injili kupitia nanilea uimbaji. Kwa hiyo unaposikiliza nyimbo za Injili, wengine wanaguswa na uimbaji, wengine wanapata uponyaji, wengine wanainuliwa kupitia uimbaji. Kwa hiyo waendelee kutusapoti waimbaji wa nyimbo za Injili, wasichoke kutusapoti, watuunge mkono na kutuinua na kutuombea, wasichoke katika hilo.
Mimi nikushukuru sana, lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji ambaye ulikuwa nasi kutokea hapa Kihonda katika mji wa Morogoro. Jina langu mimi ni Uncle G. Nyuma ya kamera alikuwepo Mwafrika akiwa anahakikisha kila kitu kinakufikia vizuri kabisa kupitia channel yako pendwa ya Simamia TV.